Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wote wa dini ndani ya wilaya yetu ya Mlele pamoja na bonde letu hili la Mpimbwe kwa namna ambavyo mnashiriki nasi, mnashirikiana na viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba amani na utulivu katika wilaya yetu unaendelea kuwa madhubuti, lakini namna ambavyo mnashirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wetu yanakuwa salama. Ndugu zangu viongozi wa dini, mnatambua kwamba serikali inafanya kazi vizuri na nyie. Endeleeni kutoa ushirikiano wa dhati katika maeneo yenu ya ibada. Nimefarijika kwamba leo pia nimepokea mifuko ya simenti, na kwa niaba ya viongozi wenzangu wa kijiji, hawa ni viongozi ambao tumekabidhiwa simenti kwa niaba yao, na sisi Dokta tunakushukuru sana. Simenti ambayo umeikabidhi itakuwa ni alama kwetu sisi wana Mlele, itakuwa ni alama sisi kwetu wana Mpimbwe kwamba katika mkutano huu na sisi tulipata baraka ya simenti. Mwenyezi Mungu akubariki sana, na naomba uridhie basi vijana wangu hawa nao wapate baraka za mkono wako. Mnajua kwamba taifa letu linakwenda kwenye uchaguzi. Niwaombe kwa pamoja tukatumie demokrasia yetu na haki yetu tarehe 29 Oktoba kwenda kutimiza wajibu wetu. Swala la uchaguzi limezungumzwa katika Biblia, Mithali 18:18 kama sikosei askofu. Hebu wenye Biblia wachungulie Mithali 18:18 inasema nini? Inasema uchaguzi humaliza nini? Humaliza mashindano. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kuwaomba. Na uchaguzi hata makanisani mnafanya uchaguzi. Kweli sio kweli? Hata makanisani mnafanya uchaguzi, mnatumia hiyo hiyo Mithali 18:18. Kwa hiyo tuwaombe kwa nafasi hii pia tuwahamasishe wananchi kwenda kutumia haki yao ya kidemokrasia tarehe 29 Oktoba kuchagua viongozi ambao wanawafaa ili waweze kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa serikali ya Tanzania inaheshimu watu waabudu kama wanavyopenda bila kuvunja sheria. Hilo ni jambo la hekima sana na ni jambo takatifu sana. Mimi nazunguka ulimwengu, sehemu zingine tunajificha kwa sababu hakuna uhuru, lakini hapa mzungu atajificha wapi? Anaonekana tu, lakini ninalindwa kila mahali, ninasikia uhuru na kila mahali naruhusiwa na serikali kuhubiri injili hadharani. Kwa hiyo mimi sina budi kubariki serikali ya Tanzania, na mimi kila mara ninaombea serikali, kwa sababu serikali sio majengo, sio maofisi, sio magari, sio kompyuta. Serikali ni watu.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametujalia na ametupa kibali cha kuweza kushiriki kwenye mkutano huu mkubwa wenye baraka. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametujalia tumeweza kupata viongozi wakubwa walioshiriki katika mkutano wetu wa Injili na tumeweza kushiriki katika maombi maalum ya kuiombea nchi yetu kwa ajili ya uchaguzi utakaofanyika tarehe 29 mwezi wa 10. Tunamsihi Mungu kupitia mkutano huu aendelee kuachilia amani na baraka na furaha kwa watu wote wanaoendelea kushiriki katika mkutano huu.
Mbele yetu tuna jambo kubwa la uchaguzi ambalo linategemea sana amani itawale katika nchi yetu. Na sasa pia tumeona kwamba wananchi wengi wamejitokeza, lakini viongozi wa serikali, mkuu wa wilaya pamoja na afisa tarafa na viongozi wengine wote katika mkutano mkubwa huu wa Injili ambao kusudio lake ni kuhubiri amani. Hivyo niombe sasa wachungaji na maaskofu wote na viongozi wote wa dini kokote waliko, tujaribu au tuhimize na kuongeza kuhubiri amani yenye ukweli ndani yake isiyokuwa na unafiki, ili kulinusuru taifa letu la Tanzania.
Amani ndicho kitu cha kwanza katika nchi yetu, hasa wakati huu tunaokwenda kuelekea katika uchaguzi. Hivyo basi, Ninawaomba Watanzania wote wakati huu tukae mbele za Mungu ili kwamba Mungu adumishe amani tuliyokuwa nayo tangia zamani iendelee. Nashukuru mtumishi wa Mungu Egon Fallk ambaye amefika hapa Majimoto kwa ajili ya huduma hii ya kuweza kuihudumia jamii. Hivyo basi niombe wahubiri wote waendelee kuhubiri na kufundisha ili kwamba tupate jamii ambayo inajua maana ya amani. Amani yetu Tanzania iendelee ili Mungu adumishe umoja, amani na upendo, tuweze kufanikiwa katika mambo yote.